Yes, twenzetu man.
Hebu kwanza, Teresia, kwa nini umeamua kubadilisha jinsia na kuwa mwanaume?
Kivipi sasa?
Ah, aliyerequest hapo ni mwanamke mzuri tu anaitwa Teresia. Nashangaa kuona wewe ndo nakuuliza umefikiaje uamuzi wa kubadilisha jinsia na kuwa mwanaume, Teresia?
Blaza, we Mtanzania, sawa? Hebu kuwa mwelewa. Hiyo akaunti ni ya mwanamke Teresia kweli, lakini nimeitumia mimi.
Cancel mzee.
Kamkubwa, mbona unataka kufanya tufanye, yaani unataka tufanye kazi kwa mateso sasa?
Yeah, lazima ufanye kwa wanaume tumeumbwa mateso. Wewe mgeni kwa wanaume utazoea tu, Teresia. Kwa mwelewa.
Hebu acha masiara bwana, mimi sijabadili jinsia, mimi ni mwanaume.
Ah, niliyemrequest hapa ni mwanamke. Imekuwaje umekuja wewe?
Ni kweli huyo ulio request hapo ni mwanamke. Alafu huyo hapo naona anakuja.
Hivi wewe kakuruhusu kuchukua gari yangu kama yako? Alafu kabisa mwanangu unapokea kabisa na request. Hivi unachukuliaje wewe? Nani kakuruhusu?
Kujiongeza tu sister.
Kujiongeza wapi? Nipe funguo huo. Nipe funguo bana, toka. Ah. Toka. Kama unachukua gari kama yako yani kabisa afu unapokea na request.
Yameisha sister, mpeleke bana.
Yameisha nini?
Hana akili huyo, twenzetu.
Unachukua kwanza gari kama yako na request unapokea. Wewe zima kweli.
Hana akili, twenzetu.
Twende tu wapi na wewe? Sifanyi kazi leo, nimechoka.
Kamkubwa. Sasa hebu nisikilize, sawa? Hapo kwa sababu ili kusave budget kidogo, request bajaji kwa sababu mimi mwenyewe naelekea huko huko Kimara.
Yeah. Au sio mwanangu?
Eh, kwa sababu unajua
Wewe sikiliza nikwambie mwanangu. Yaani ukiendelea kunifuatafuata mwanangu, unaelekea ahera. Nakupiga ngumi 70 sehemu moja. Ngumi 70 sehemu ile ile.
Sasa hizo ngumi 70 naomba nikushauri kwanza kwenye hii ngumi, sawa? Hivi ngumi ukiamua kuitumia kupiga hela, ukaiita tu kwamba ngumi ya aliye request ni kama ya Mando, au njoo uone ngumi ya kurequest inavyofanya maajabu kama Mando, au unaanzisha brand yako kwamba ya kurequestisha ngumi, kwamba wewe njoo kama unahitaji ngumi ya yani ni kama delivery, sawa? Request ngumi kwa watu wanakuwa wanakurequest. Acha tamaa sasa, usije ukaanzisha na brand ya mateke. Umeelewa? Upige hela hapo.
Sawa mwanangu, shukrani kwa ushauri. Sema mimi nikushauri, ushauri wako unautumia vibaya. Wewe fikiria huu ushauri ungekuwa unautumia kupiga hela. Yaani unashauri watu na kupiga hela. Ungekuwa mbali sana. Umeoa?
Mimi nimeoa.
Eh, safi. Sasa wewe shauri watu kuhusiana na ndoa. Uwe mwanandoa mwenye ushauri, au ukitaka kupata ushauri wa ndoa mfuate mwanandoa, au mimi mwanandoa ni mshauri wa ndoa. Upige hela hapo mwanangu. Unapiga. Wewe fikiria ungekuwa unachajisha 10,000 tu, sasa hizi ungekuwa umepiga teni langu hapa.
Alafu nilisahau kukwambia ushauri nafanyaga kwa 10,000. Nimalize.
Selemani we sele sele